Wa muungano wa Azimio, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kumtimua Raila Amolo Odinga huku akisema ameweza kuwasaliti. Kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga siku ya Jumatatu aliongoza ODM kususia mkutano wa Baraza Kuu la Azimio la Umoja, kikao kilichostahili kuongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tukio hilo sasa linaweka bayana kuwa huenda ukuruba wa kisiasa kati ya Bwana Kenyatta na Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 umeisha na huenda kila mmoja wao ataenda njia zake mnamo mwaka 2027. Mkutano wa baraza la Azimio ulikuwa uandaliwe saa 10 jioni na kuongozwa na Bwana Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa muungano huo. Hata hivyo, mambo yalibadilika baada ya ODM kuitisha kikao kingine na wanahabari na kutoa onyo kali dhidi ya Raila kutemwa Azimio. Wawakilishi wa Wiper, DAP Kenya, KANU na PNU walikuwa tayari kwa mkutano huo ambao ulikuwa uandaliwe kupitia mtandao wa Zoom. Hata hivyo, na Kenya ambayo kiongozi wake Martha Karua alishatangazwa na anaondoka Azimio, na ODM haikuwa imethibitisha kuwa wangehudhuria kikao hicho. Badala yake ODM ikiongozwa na mwenyekiti wake Gladys Wanga waliitisha kikao na wanahabari ambapo walisema kuwa hawakuwa na ufahamu kuhusu mkutano huo. Isitoshe, walionya dhidi ya jaribio lolote la kumpandua Raila Amolo Odinga kama kiongozi wa Azimio, wakisema ni kama kucheza kaa la moto. Katika kilichoonekana kuwa kiburi cha ODM, Gladys Wanga pia alisema kuwa ni katibu wa Azimio Junet Mohamed ndiye ana mamlaka ya kuitisha mkutano wa muungano huo wa upinzani. Bwana Mohamed ni mwandani wa Raila na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa. Eugene Wamalwa ambaye ni kinara wa DAP Kenya pia alikuwa tayari kwa mkutano huo. Alisisitiza kuwa Bwana Odinga na Mohamed walikuwa wakifahamu kuwa mkutano huo ulikuwepo, lakini wakaususia na kusambaratisha. Asante kwa kutupa muda wako, na yule ambaye hajaweza kusubscribe, ningependa uchukue dakika zako mbili ili uweze kusubscribe. Asante.